Odi.
Shikamoo.
Marhaba, mambo.
Poa.
Wewe ndo mtoto wake Dori?
Ndiyo.
Mamako yuko wapi?
Yupo ndani.
Basi naomba ukaniitie.
Ah.
Ilumba, karibu.
Asante Dori. Hongera, naona umepona.
Asante, namshukuru Mungu nimepona. Karibu ndani.
Ah, hapana Dori. Wala mimi sio mkaaji. Maana na dakika chache sana za kubaki hapa duniani. Unajua Dori, tunapaswa tumshukuru sana yule mzee. Kwa sababu hata wewe kuwa hivyo ulivyo sasa ni kwa sababu yake yeye. Ukiachilia mbali na ile vita aliyokuwa akipambana na kina Kipesile pamoja na mama yake na kuwashinda kabisa, kapata tena ushindi wa pili ambapo kamshinda yule mtoto Kasongo. Maana mpaka muda tunaozungumza mimi na wewe hapa hatujui yuko wapi. Ina maana atakuwa kaogopa, kakimbia. Vile vile hata kwa upande wangu mimi ninao furaha kubwa sana rafiki yangu, kwa sababu lile swala langu ambalo kwa muda mrefu nilikuwa nikilihangaikia la kunirudisha pahala nilikotoka, nimepata suluhu. Haya maji unayoyaona hapa ndio njia pekee ya mimi kurejea nilipokuwa. Kanipatia yeye na kanipa maelekezo ya kutosha. Japo yeye aliomba haya maji ninywe pale pale nyumbani kwake, lakini mimi nikamwambia hapana baba, mimi naombi moja. Naomba kwanza nikamuone rafiki yangu kipenzi Dori, maana tumekaa na wewe kwa muda mrefu, tumefanya mambo kadha wa kadha, tunagombana. Hayo yote mimi nilikuwa nikiyakumbuka, na ndio maana nikamuomba nije kwanza kuonana na wewe. Baada ya hapo nitaenda hata huko mapolini nitakunywa haya maji, maana ameniambia nikishakunywa tu haya maji basi ardhi itafunguka na itanimeza. Kwa hivyo Dori, mimi nikwambie tu jambo moja. Kama kwenye maisha yako ambapo kipindi umekaa na mimi kuna pahala labda nilikukosea, unisamehe ndugu yangu. Acha na mimi nirudi nikapumzishe nafsi yangu. Japo ninayo furaha naondoka na mwacha rafiki yangu akiwa salama salimini, tofauti na nilivyokukuta. Nimemwona na mwanao. Kwa sasa ni furaha sana kuona wewe mwenyewe kwa mikono yako ukimlea mwanao. Dori, mimi nikutakie tu maisha mema yenye heri ndani yake, na nikwambie tu kwa heri, na hutakuja kuniona tena kwenye upeo wa macho yako.
Sawa Ilumba, nashukuru kwa kuja kuniaga, ila nilikuwa na ombi moja kutoka kwako. Naomba hayo maji uyanywe hapa kwenye uwanja wangu, ili utakapopotea niweze kupajengea. Nitalijengea kaburi lako. Nitakuwa nakukumbuka kila mara nitakapokuwa naliona. Naomba unisaidie kwa hilo Ilumba, kunywa hayo maji hapa mbele ya macho yangu.
Sawa Dori, nimekuelewa. Hapa sasa naona kabisa maana ya rafiki wa kweli, maana sikutarajia kama ungetoa machozi kiasi hiko. Vile vile Nilitaraji ungeniambia sawa nenda, lakini umetaka nianywe maji nyumbani kwako. Hii ni heshima kubwa sana. Asante sana rafiki yangu. Asante sana kwa kukubali kaburi langu liwe katika uwanja wako, japokuwa ni mdogo. Nashukuru sana, umeniheshimisha. Na kwa heri.
Mama, kwani vipi? Na mbona unalia?
Hapana mwanangu, niko sawa. Twende ndani.
Mke wangu, haina haja ya kuhuzunika na kufadhaika. Unachotakiwa sasa hivi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya baba aliyokupenda na akasimama na wewe kwa kila jambo, kwa kila changamoto ambayo ulikuwa unaipitia, lakini hakukata tamaa, akafanya kila mbinu ili mradi mtoto wake uishi maisha ambayo yeye anahitaji kama mzazi. Na kingine cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, baba yetu amefariki kwenye utakatifu, maana alikubali kubadilika na kuokoka, akawa mlokole aliyoshiba, mpaka uongozi wa kanisa ukafurahi, ukaamua wamteue mzee wetu awe mzee wa kanisa, na ndio cheo ambacho amefariki nacho. Kwa hiyo sasa, mke wangu, usikae na kuhuzunika na kufadhaika, kwa sababu kwanza utakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu kwamba kila alichokifanya kwamba amekosea. Cha muhimu mimi na wewe mke wangu ni kumuomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya baba yetu mpendwa mahali pema peponi.
Amen mume wangu. Hata hivyo nakushukuru sana kwa kusimama na mimi katika hichi kipindi kigumu, hasa kwa nini siku 40 za kifo cha baba yangu. Mungu akubariki sana, na pia nakuahidi kwamba nitakupenda daima, nitafanya kila kitu ambacho kizuri.
Samaki mkunje angali mbichi akishakauka kunjiki, na onywaye mara nyingi akishupaza shingo yake huvunjika ghafla na hatopata dawa. Nilikuonya na kukukanya, lakini hukutaka kubadilika, na sasa naenda kukusahau, na inabidi niamini kwamba huwezi kurudi tena. Na leo naenda kuanza maisha yangu rasmi bila wewe. Kipesile.
Oh la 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 la, KipesileWe kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, KipesileWe wewe,